Ujumbe wake aliokuagiza katika hafla hii. Ni raha si raha jamani? Ni raha si raha? Asanteni sana. Tunawakaribisha rasmi katika hafla hii, lakini vile vile pia haliwi isipokuwa lile alilolipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulipanga kuweza kuanza katika muda fulani, lakini tumelazimika kuanza katika muda huu, na yote haya tunasema ni nini? Ni qadar. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega, naomba nimlete kwako kijana mwenye sauti nzuri ambapo ameweza kushiriki mashindano kadhaa kwa ajili ya kuweza kuipaaza sauti kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an tukufu, katika misabaka tofauti tofauti kwenye mashindano ya Qur'an. Naye si mwingine isipokuwa ni kijana yetu Ismail Yusuf. Kwa dakika 2 tu ataweza kutufungulia na Qur'ani, kisha baada ya hapo tutafuata na dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير صدقة. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Namshukuru sana Ismail Yusuf. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega, walioko mbele yako wote hawa ni wataalamu katika fani tofauti tofauti. Mimi sio msemaji ambaye nimepangiwa kuja kuzungumzia TAMPRO, lakini kwa uchache tu ni kwamba hapa nashindwa nizungumze nini, kwa sababu chochote utakachokizungumza, ingawaje mimi ni msema chochote, lakini lazima kitakuwa mwenye fani yake yupo hapa. Kwa hiyo nikijitia ni fahari wa kuzungumza mambo mengi, nikijigusa upande wa nyanja za afya kuna daktari atanikosoa hapa. Nikienda katika mambo ya ujenzi mwenyewe uko hapo hapo utanikosoa.
Kwa hiyo bora tu nibaki katika mstari wangu wa kumleta anayefuata, kuzungumza na kumshusha na kumpandisha mwingine, kwa sababu ndio kazi ya MC. Wanasema dua ya msafiri ina baraka, na leo hii TAMPRO wamepata bahati ya kuweza kumpata mmoja wa mashehe kutoka majirani zetu, Sheikh Muhammad Abdi Obo. Ni shekhe ambaye anafahamika maarufu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Anatokea nchini Kenya mjini Mombasa, lakini huyu Mheshimiwa Waziri sio Gen Z. Huyu ni shekhe, sijawahi kumuona hata siku moja akirusha mawe. Kwa hiyo karibu sana Sheikh Muhammad Abdi Obo, utufungulie kwa dua, kwa sababu dua za msafiri zinapaa kwa haraka. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi alkarim. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mawjadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tumomba Allah tabarak wa taala kwa unyenyekevu atulindie nchi yetu. Tumomba Allah tabarak wa taala kwa unyenyekevu atumiminie rehema zake za amani. Tumomba Allah tabarak wa taala amuongoze mama yetu. Tumomba Allah tabarak wa taala amuhifadhi mama yetu. Tumomba Allah tabarak wa taala ampe nguvu ya kuzidi kusimama kutenda yaliyo ya sawa, kwa sababu sisi kama wenzenu ni mingi mambo tunayoyaona na yatenda. Kwa hivyo tutakuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kwa safari hii inayokuja, ikiwa kiti ni kheri na yeye, basi Mwenyezi Mungu mwekee kwenye mikononi mwake, na vile vile wasaidizi wake wanaofanya kazi pamoja na yeye, Mwenyezi Mungu wape nguvu, washinde kwa kishindo kilicho kikubwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Sheikh Muhammad Abdi Obo. Na sisi wote ni kunyanyua mikono tu na kumwombea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan katika safari yake aliyoichagua katika maisha, kwamba yeye ndio angeweza kutuongoza katika nchi hii, basi amfanyie wepesi, lakini vile vile pamoja na wasaidizi wake kama alivyosema. Nina imani kwamba sasa hivi Mheshimiwa Waziri unapata usingizi vizuri, kwa sababu habari za wajumbe ulimalizana nazo muda mrefu sana. Kwa hivyo hongera, lakini lao kama ingekuwa bado na sisi tungeweka dua maalum ya wewe kupambana na wajumbe, lakini tunashukuru sana wajumbe wanakupenda. Bila kupoteza wakati, nimkaribishe mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Amir wa jumuiya hii ya wataalamu Tanzania, kwa ajili ya kutoa neno la ukaribisho kwa haraka tu. Samahani Naibu Amir, nimetumia neno hilo kwa haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad nabiyina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ujenzi, ambapo leo hapa umemwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan, ndugu mashekh na maulama mliohudhuria hapa leo, kwa ujumla wenu, wazee wetu waheshimiwa, washiriki wa maendeleo ambao tumejumuika hapa leo, na ndugu zangu Waislamu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni heshima kubwa na shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwakaribisha nyote jioni hii katika hafla ya uchangiaji wa TAMPRO WAQF House. Ndugu zangu, huu si mkutano wa kawaida, bali ni jambo tukufu na jambo adhimu kubwa sana. Leo tumekutanisha nyoyo pamoja na akili zetu ambazo zote zimeunganishwa katika kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunajisikia fahari sana kujumuika Ndani mkutano wa leo, kama tunafahamu, tuko katika biashara baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, biashara ambayo sote tunafahamu kwamba uwekezaji wake au manufaa yake ni yenye kuendelea, kama ambavyo tumekuwa tukifundishwa na Sheikh kwamba mtu akifa basi yote yanakatika, isipokuwa moja kati hayo basi ni uwekezaji wa namna hii katika mambo ya kheri kama haya ya wakfu. Ndugu zangu, WAQF House ambao leo tumewaita hapa kuja kutuunga mkono katika kuisimamisha, si jengo pekee, ni uwekezaji wa kijamii ambapo chanzo chake ni endelevu na kitaweza kusaidia jamii kuwawezesha wanyonge na kuchangia moja kwa moja maendeleo ya taifa letu. Katika utamaduni wa Kiislamu wakfu, mradi huu una aksi uimara wa usawa na ustawi wa pamoja ambao wenye thamani ambazo ndizo msingi mkubwa wa imani yetu sisi Waislamu pamoja na dira yetu ya kitaifa. Kwa hiyo ndugu zangu, siku huu tumekutana hapa si tu kuchangia tu michango yetu, lakini pamoja na kuweka ukurasa ambao utakuwa ni alama kwa sasa hivi, kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wageni wote mliohudhuria hapa, uwepo wenu hapa leo ni ujumbe wenye nguvu kubwa sana. Ni uthibitisho kwanza kwamba pamoja na viongozi wetu, mashehe wetu ambao mnatuongoza na waumini, tunaweza kushirikisha rasilimali, mawazo na nia njema kujenga urithi wa kudumu wa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Na insha Allah alama hiyo tunaiweka hapa leo kwa uwezo wa Allah. Basi nichukue fursa hii ndugu zangu, kwa niaba ya TAMPRO na kamati ya maandalizi ya shughuli yetu ya leo, ni wa kuwasilisha shukrani za dhati kwa kila mmoja aliyehudhuria hapa siku ya leo, hasa hasa Mheshimiwa Waziri ambao leo umemwakilisha Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana na tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuunga mkono katika jambo hili la kheri, na sisi tunamwombea kheri katika yale ambayo yanaendelea hivi sasa, insha Allah, na Allah wajalie muweze kuyafanikisha kwa kheri. Ndugu zangu, nisiwe na mengi, niwashukuru tena na niwakaribishe tena katika hafla yetu ya leo. Wasanteni sana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukrani sana naibu amiri, lakini nafahamishwa kwamba bwana jamani, tumekuwa wachache wa fadhila. Wamezungumza hapa na wakatoa na dua ipigwe makofi, lakini kazungumza naibu amiri mazungumzo mazito sana. Watu wote nafahamu humu ndani tuna mapenzi mazuri sana na naibu waziri Mheshimiwa naibu amiri Mheshimiwa Waziri, hili nakupatia kwa taarifa yako. Lakini yuko bwana mmoja wa TAMPRO SACCOS ndio kidogo namuona ana matatizo na naibu waziri. Kwa hiyo kwa pamoja tumuoneshe kwamba bwana tunaweza kumpigia makofi naibu amiri wetu. Makofi ya kilo jamani. Lakini leo hii I hope our pockets are fat, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya mchango na tunataka milioni 500. Picha ndio inaanzia hapo. Picha inaanzia hapo. Lakini kama tuko na Mama Samia, nani mwingine anaweza akatuvuruga hapa jamani? Yupo? Hamna. Kwa hiyo tutaipata milioni 500 na zaidi ya hapo. Makofi kwetu jamani. Kwa hiyo leo hii tutazitoa katika ukumbi huu, na zile za nyumbani tutapiga simu ziletwe, na zile ziko katika benki tutamwambia meneja asafishe zote ziletwe, kwa sababu we are about to make history ndani ya Tanzania. Without any further ado, Mheshimiwa Waziri, naomba nimlete kwako katibu mtendaji wa TAMPRO ili aweze kukupatia kwa ujumla in a nutshell nini TAMPRO. Karibu sana brother Mrisho Mambo. Makofi kwake jamani. Amependeza sana. Ameniambia kwa leo yeye peke yake ana milioni 10 ya kuchangia. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Nashukuru kwa nafasi ambayo nimepewa ya kuja na kuitambulisha TAMPRO. Kama alivyotambulisha MC Brother Matano, kwa jina naitwa Mrisho Ngwengwe, ndiye mkurugenzi mtendaji wa TAMPRO, yaani Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea wengi ambao wamefika kupata kuifahamu nini TAMPRO, na naelezea kwa sababu wale ambao wanaifahamu inawezekana kuna baadhi ya vitu hawavifahamu, lakini wako wengine inawezekana wanaisikia lakini hawaifahamu vizuri. Kwanza, kabla sijaendelea, naomba niende moja kwa moja kwa sababu ya muda. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumfanikisha ndugu mgeni rasmi kufika kwa nia ya kumwakilisha mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana kwa mara nyingine tena. Napenda pia kutambua uwepo wa taasisi kadhaa ambazo ni ndugu na marafiki ambao wametuunga mkono. Kwanza, uwepo wa Madina Foundation, naomba angalau tunyanyue tu. Lakini pia tuna taasisi ya Kalamu Education Foundation, tuna taasisi au tawi letu la TAMPRO SACCOS, shukrani sana. Lakini pia natambua uwepo wa ndugu zangu wa KCB Benki, nadhani kuna wawakilishi wawili wamekuja, karibuni sana. Na baada ya utambuzi huo, naomba nielezee nini TAMPRO. TAMPRO kama tulivyosikia, hii ni jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu ambayo kimsingi Muislamu yoyote ambaye anafikia level ya certificate mpaka PhD tayari naturally yeye ni member wa TAMPRO. Ingawa ukitaka kuwa active member, maana yake kuna utaratibu wa kujiunga. Hii ni jumuiya ambayo imeanzishwa rasmi mwaka 1994 zile harakati, lakini usajili kamili umepatikana mwaka 1997 tarehe 22 ya mwezi wa 8, na imesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na kupewa namba 8994. Aidha, bodi ya wadhamini wa TAMPRO imesajiliwa na Wakala wa Usajili na Ufilisi na Udhamini, yani RITA, na kupewa namba 3101. Historia fupi ya TAMPRO ni kwamba wanazuoni wa Kiislamu ambao kwa wakati huo walikuwa wametoka katika level ya sekondari na wamefika katika level ya vyuo vikuu, wakaona kuna haja ya kuwa na chombo cha kuwaunganisha, na haswa watakapofika katika jamii ya Waislamu, namna gani ya kuifikia, kwa sababu walipokuwa shuleni walikuwa tayari wana vya kuwaunganisha. Wakati ule kulikuwa ni TAMSA, baadaye ikaja kuwa TAMSIA, lakini kulikuwa na jumuiya ndogo ndogo katika vyuo vyenyewe husika. Kwa hiyo kukawa na fikra ya kwamba tutakapokwenda kwenye jamii tuwe na kitu cha kutuunganisha. Kwa hiyo wakati ule vyuo vikuu ambavyo ilikuwa ni University of Dar es Salaam, Sokoine University of Morogoro, lakini na chuo ambacho baadaye ikaja kuwa chuo kikuu Mzumbe, hasa ndio vilikuwa vyuo vikuu. Kwa hiyo kaka zetu wakapata wazo hilo na wakabuni hii taasisi ambayo inaitwa TAMPRO. Ningependa kwa kweli kutaja majina ya waanzilishi, ingawa nimeambiwa muda amenibana kidogo Bwana Matano, ila napenda kwa sababu nimeona katika waanzilishi wa TAMPRO wako si chini ya 10 ambao wameingia humu ndani. Naomba tu kwa heshima na taadhima tusimame wale ambao wameshiriki, kwa sababu hapa na majina 34 ya waanzilishi. Naomba tusimame tunyoshe mkono. Na tunaweza tukawaona Brother Fazi Mwenyemvua, Mwalimu Hussein Pili, nawaona kina Mzee Mwenyemanga na wengine wengi. Baada ya kuanzisha, ilikuwa ni kuangalia kwamba jamii ambayo wanatoka wao Ina baadhi ya changamoto nyingi ambazo wao pia walizipitia. Kwa hiyo wakaona lazima waangalie namna ya kuiendea ile jamii na kuweza kuisaidia. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa ni kuwaunganisha wataaluma wa Kiislamu waweze kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili Waislamu na taifa kwa ujumla, hususan katika sekta ya elimu, uchumi na maendeleo ya jamii. Na dira kubwa ya TAMPRO ilikuwa ni kuwa taasisi ya kitaaluma ya mfano katika kuihudumia jamii, na dhamira ambayo itapelekea kutimia kwenye dira hiyo ilikuwa ni kuinua ustawi wa Waislamu na makundi mengine ya kiimani, kijamii, kiuchumi kupitia utoaji wa huduma za kitaaluma kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na kwa ajili ya kutengeneza raia wema wa baadaye. TAMPRO imejengwa katika misingi ambayo kila memba wa TAMPRO inabidi kuizingatia na kuifuata. Tunaamini katika utaalamu na umakini, msingi wa kwanza. Wa pili ni uaminifu na uadilifu. Wa tatu ni udugu na mshikamano. Msingi wa nne matendo na kujali muda, lakini wa tano heshima na utii. Na kauli mbiu ya TAMPRO ni kupata mema duniani na kupata mema akhera. Kwa hiyo yote ambayo yanafanyika chini ya TAMPRO ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza leo yetu na kesho yetu. Kulikuwa na malengo ya kimkakati ya kuanzishwa kwa TAMPRO. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuongeza athari ya programu za jumuiya katika utoaji wa huduma za kitaalamu katika jamii. Lakini lengo la pili la kimkakati ilikuwa ni kujenga nguvu za kiuchumi ili kuwezesha utekelezaji wa shughuli za jumuiya. Tatu ilikuwa ni kujenga misingi ya kuifanya taasisi kuwa endelevu na yenye kurithisha uongozi. Na nne ni kuongeza ushiriki wa wataalamu wa Kiislamu katika shughuli mbalimbali za jumuiya na jamii kwa ujumla. Tano ilikuwa lengo ni kuwezesha ukuaji wa jumuiya kwa kujenga mwendelezo chanya. Na mwisho ilikuwa ni kuimarisha uwezo wa utendaji. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo haya, kaka zetu ambao walitangulia na wataalamu hao walitengeneza shughuli kuu ambazo zitahakikisha kwamba TAMPRO itakwenda kama jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu. Shughuli kubwa ya kwanza ni kufanya tafiti katika jamii. Inakuwa ni kama mwongozo wa kuangalia nini kinaonekana katika jamii na tushughulikie vipi. Lakini shughuli ya pili ni kutoa ushauri wa kitaalamu, kazi ambayo tunaifanya karibu kila siku kwa taasisi mbalimbali ambazo zinakuja TAMPRO kuomba ushauri wa kitaalamu, yani consultants. Na shughuli ya tatu ni kutoa mafunzo mbalimbali katika maeneo ambayo tumeyabaini kwamba haya yanahitaji trainings. Kwa hiyo hii ni endelevu, na sasa tunapozungumza tuna takribani mwezi mmoja tuna mafunzo ya TOT, Training of Teachers, ambayo yanafanyika kila siku ya Jumapili ofisini TAMPRO. Tuna takribani wanafunzi 15 ambao tunawaandaa kuja kuwa trainers pia baadaye ili kuendeleza kizazi katika fani mbalimbali. Lakini kazi nyingine ambayo inafanya TAMPRO ni kufanya miradi ambayo ni ya mfano, yani exemplary projects, ambayo imekuwa historia ikihusika na miradi mbalimbali. Mmojawapo ni uwepo wa TAMPRO SACCOS, lakini mwingine ambao upo ni Baitul Mali, ni mradi ambao unajihusisha na ukusanyaji wa zaka, sadaka pamoja na kushughulikia mambo ya wakfu. Kwa hiyo hii ni baadhi ya miradi ambayo inahusishwa chini ya TAMPRO. Lakini zaidi ya hapo kuna shughuli mbalimbali au programs mbalimbali ambazo ziko TAMPRO kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia. Kwanza tuna program inaitwa TAMPRO Consultancy Bureau. Hii ni kitengo ambacho kinahusika na ushauri wa kitaaluma. Cha pili ni TAMPRO Employment and Scholarship Desk. Hii ni program ambayo tumeanzisha mwaka huu baada ya kuona kwamba kuna gap.
Wanafunzi wanamaliza kidato cha sita, lakini inakuwa tabu kupata connection na vyuo vikuu, lakini pia vyuo vya kati na connection katika mambo ya ajira. Kwa hiyo tumeanza na tayari tumeshawasaidia wanafunzi kadhaa kwa kuanzia kupata ufadhili katika chuo cha Al-Bukhari International University Malaysia, lakini pia na vyuo vya Muslim University of Morogoro na Sumaiti cha Zanzibar kwa kuanzia. Pia tuna program ya TAMPRO Leadership Academy. Hii ni program ambayo nia yake kubwa sana ni kuandaa viongozi wa sasa na wa kesho. Kwa hiyo kuna program mbalimbali ambazo tunaziendesha zinazohusiana na mambo ya leadership, especially katika maeneo ambayo tunaona currently yanahitajika sana sana. Kwa hiyo tunajikita katika mambo ya AI, mambo ya leadership, mambo ya strategic planning, business planning na maeneo mengine tena. Pia tunatarajia siku si nyingi kuanzisha, kwa sababu tayari tumeshaanzisha TAMPRO Business Unit ambayo ilianza rasmi mwezi wa 6, ambayo lengo lake siku chache zijazo kuanzisha TAMPRO Chamber of Commerce. Nia ni kuunganisha wafanyabiashara wa Kiislamu kuwa na Chamber of Commerce ambayo tutakuwa na sauti moja ya kuzungumza kupitia chombo hicho. Kingine ambacho tunacho kama programu mpya ni uanzishaji wa TAMPRO Daycare Academy. Hii ni programu ambayo tutaianzisha mwezi wa kwanza mwakani inshallah, kwa sababu tayari resources zipo. TAMPRO zaidi ya programu hizi ina kliniki au tuseme ni vitengo au idara ambazo zimejikita kulingana na zile kada za elimu. Ili kuendea jamii, TAMPRO walidesign idara ambazo zinahusika na hizo nyenzo. Kwanza kuna kliniki ya elimu ambayo inahusika na elimu kwa ujumla pamoja na elimu ya ufundi. Lakini pia kuna kliniki ya biashara na maendeleo ambayo hii inajikita na shughuli hizo. Pia kuna kliniki ya afya na ustawi wa jamii. Kliniki ya nne ni kliniki ya miundombinu ambayo inashughulikia wataalamu wa fani mbalimbali kama ukadiriaji wa majengo, uhandisi, uchoraji wa majengo na mambo mengine. Tano, kuna kliniki ya sheria na sheria. Kwa hiyo humu tuna watu wengi ambao tukiwa na changamoto za mambo ya sheria na sheria basi tunawatumia. Mwisho tuna kliniki ya habari na tehama. Yote hizi nia ni kuhakikisha kwamba kila mtaalamu au msomi wa Kiislamu anapata nafasi yake chini ya TAMPRO. Ombi yeyote ambaye anaguswa katika maeneo hayo, TAMPRO iko wazi wakati wowote kuhakikisha, kwa sababu kama tulivyosema, wewe kuwa Muislamu na kuwa katika level ya elimu ambayo inaanzia certificate mpaka PhD, automatically wewe ni member wa TAMPRO. Kwa hiyo tunakukaribisha kuwa mwanachama, tunakukaribisha kwa ushauri na mengine mengi ambayo yatakuwa ni manufaa kwa TAMPRO. Ofisi yetu iko Magomeni, eneo la usalama, karibu kabisa na jengo la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Hivi tunapozungumza, ile ofisi tumeivunja kama ishara kwamba tunataka kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo leo tumekutana kwa sababu hiyo, kuhakikisha kwamba pale ambapo kumevunjwa, basi inabidi kuwe na mradi mkubwa wa TAMPRO WAQF House ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Na mwisho nimalizie kwa kuwaomba ndugu zangu, baada ya kuwa tumeifahamu vizuri TAMPRO, niwakaribishe sana yeyote ambaye si mwanachama wa TAMPRO lakini anastahili kuwa mwanachama, tunamkaribisha sana ili ajue utaratibu wa kujiunga na awe memba wa TAMPRO. Lakini pia tunawaomba sana kushiriki katika hatua hii ya kuhakikisha tunafanikisha uchangiaji wa pesa kwa ajili ya TAMPRO WAQF House ili kutimiza malengo yetu ya baadaye inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Brother Mrisho Mbwembe. Makofi kwake jamani, makofi kwake. Haiwezekani mtu ana mwili mkubwa mzuri kama yule alafu umempatia makofi madogo kama hayo. Turudie tena makofi kwa Brother Mrisho. Naam, yametosha hayo. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, TAMPRO imeandaa ka documentary kafupi tu kama dakika 3-4. Nafahamu kwamba wewe ni mtu wa mazoezi, ukija kule Morogoro unapanda kwenye milima mbio tu, tena si kwa kutembea. Kuna siku nakumbuka ulipanda kule na mimi mwisho ukaniacha chini huko. Kwa hiyo kwa sasa hivi nikuombe tu kwa heshima na taadhima, pamoja na meza yako kuu, moja mketi viti vya hapa ili muweze kuiangalia ile documentary. Samahani lakini masheikh tafadhali. TX tuko tayari eh?
Tanzania Muslim Professional Association TAMPRO, Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu.
Bado bado bado. Yaani hivi hivi ndio mnapishana na gari la mshahara. Yaani waziri hajashuka tayari umeanza. Tungeomba na hizi taa zizimwe tafadhali. Watu tuzime hizi taa. Nani mwenye hii taa kali? Kasim. Play.
Tanzania Muslim Professional Association TAMPRO, jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu wa fani mbalimbali. Jumuiya hii ilianzishwa mwaka 1997 chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani yenye usajili namba 8994. Makao makuu ya jumuiya hii ni Magomeni jijini Dar es Salaam. Jumuiya hii ina kazi nyingi ya kufanya kuisaidia jamii katika kupambana changamoto mbalimbali za kimaisha kama vile ujinga, maradhi, umasikini pamoja na changamoto zingine zinazoikabili jamii. Jumuiya hii hivi karibuni imetambulisha mradi wake mpya unaitwa WAQF House, mradi ambao utakuwa una majengo ambao ni ghorofa 12. Gharama mpaka kukamilika kwa mradi huo ni bilioni 6. Mradi huo hautakuwa kitega uchumi tu, bali utakutumika kuendesha semina, warsha pamoja na mafunzo mbalimbali. TAMPRO imepanga kufanya harambee kwa ajili ya jengo hilo siku ya Jumamosi tarehe 30 Agosti mwaka huu katika hoteli ya Kilimanjaro au Hyatt Regency, Dar es Salaam, kuanzia saa 12 mpaka saa 3 usiku. Lengo kubwa la harambee hiyo ni kupatikana bilioni 1. Mgeni rasmi katika harambee hiyo ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Muislamu, ewe Mtanzania ambaye utaguswa na kutaka kushiriki katika harambee hii, unaweza kushirikiana nasi kwa kuchangia kupitia akaunti zetu za benki CRDB Bank yenye namba zake 01508741189000, NBC Bank yenye namba 011132000040, au mitandao ya simu za mkononi, mtandao wa Yas 0714151532 na mtandao wa simu wa Vodacom wenye namba 0767151532. Jina litakalotumika kupitia akaunti zote ni Tanzania Muslim Professional Association au TAMPRO. Wabillahi tawfiq.
Naam, mtusamehe sana ile neno la mwisho kidogo typing error, lakini tunakuomba tena Kasim, turudie tena. Kuna jambo hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, nilitamani sana ulione. Kwa Tanzania hii TAMPRO ndio imekuwa jumuiya ya kwanza kufanya walk.
Tanzania Muslim Professional Association TAMPRO, jumuiya ya wanataaluma.
Kwa Tanzania hapa tumekuwa wa kwanza TAMPRO kufanya matembezi ya amani kwa ajili ya kuhamasisha gharama za kuchangia gharama za ujenzi wa ghorofa 12 za jengo ambalo kwamba limetuleta hapa hii leo. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, walijitokeza watu wa kutosha, tukatembea takriban kilomita 5 kama sio kidogo, kuanzia viwanja vya farasi hadi katika mzunguko wa Aga Khan kupitia daraja letu zuri tu la Tanzanite, wake kwa waume walikuwepo pale. Tuliweza kuhamasisha kwa kiasi kikubwa sana ili kufikia hili, na hapa ndugu waliohudhuria hapa sio mwisho, isipokuwa hiki ndio kama kianzilio ambapo Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anatufungulia mlango wa kuweza kuzitafuta bilioni 6 kwa ajili ya kupatikana Ghorofa hili litakalojengwa pale Magomeni. Ndio taasisi ya kwanza ya kipekee ya wataalamu wa Kitanzania, Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, ambayo imeweza kuwa na wazo kubwa kama hili katika nchi yetu hii. Kwa mara ya mwisho tu turudie, lakini just ignore the typing error, utuwie radhi katika hilo.
TAMPRO, Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu wa fani mbalimbali. Jumuiya hii ilianzishwa mwaka 1997 chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani yenye usajili namba 8994. Makao makuu ya jumuiya hii ni Magomeni jijini Dar es Salaam. Jumuiya hii ina kazi nyingi ya kufanya kuisaidia jamii katika kupambana changamoto mbalimbali za kimaisha kama vile ujinga, maradhi, umasikini pamoja na changamoto zingine zinazoikabili jamii. Jumuiya hii hivi karibuni imetambulisha mradi wake mpya unaitwa WAQF House, mradi ambao utakuwa una majengo ambao ni ghorofa 12. Gharama mpaka kukamilika kwa mradi huo ni bilioni 6.
Asante sana, zuia hapo.
Mradi huo utakuwa
Asante sana, tuwashie taa. Tujipigieni makofi jamani. Kama tunaweza kuitafuta bilioni 6, tujipigieni makofi. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali pamoja na jukwaa lako, meza kuu, mnaweza mkarudi katika viti vyenu. Makofi kwao tafadhali. Naam, tuko tayari kuzitoa zile pesa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio eh? Hiyo inshallah, hiyo. Hiyo inshallah, hiyo ndio mimi naitaka hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo ndio mimi naitaka hiyo. Maanake Waislamu kwa bahati mbaya inshallah saa zingine ni kwamba ndio nimetia nia bado sija, yani tunaitumiaga au sio Al-Khidri eh? Ila mimi nafahamiana na huyu bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana. Hivi sasa katika mashekhe, mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, katika mashekhe ambao wapo meza kuu pamoja na wewe yupo Sheikh Musa Kundecha. Sheikh Musa Kundecha mimi nampenda na kila siku namuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie umri mrefu wenye istiqama. Napenda kusikiza mawaidha yake, lakini katika kusikilizaji wa mawaidha yake kuna kitu very peculiar, yani very unique, yani ambacho huwa nakifuata ni ufasaha wake wa mpangilio wa kile Kiswahili anachokizungumza. Mimi ni mwanapwani kama ulivyo wewe mheshimiwa waziri. Sisi watu wa pwani Kiswahili hakitupi tabu, lakini ninapofika kwa Sheikh Musa Kundecha lazima nikae chini. Naombeni tuziunganishe roho zetu pamoja na usikilivu wetu uwe umetulia tuli kwa ajili ya kumpatia takriban dakika 5 hadi 7 Sheikh Musa Kundecha atupeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha turudishe hapa, kisha tuingie mifukoni tutoe hela.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi intadhama alkauna bidini wa sahaha aladyana bilislam wa hada almuslimina bilqurani wa arshadahum biirsali sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetengeneza nidhamu ya dunia kwa kuleta dini, akarekebisha nyendo za dini mbalimbali kwa kuleta Uislamu, akawaongoza Waislamu namna nzuri ya kuishi duniani kwa kuteremsha Qur'an, akawaelekeza namna ya kuielewa na kuitumia Qur'an kwa kumleta mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyejisema kwa kauli yake, innama buithtu muallima, si jambo jingine, nimetumwa kwenu kuwa mwalimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Imamu Nawawi, mmoja wa wanachuoni aliyekufa mapema kiumri, aliyekusanya hadithi za Mtume nyingi sana. Katika maelezo yake aliichagua hadithi moja, akaleta ombi kwa wanachuoni kwamba ningependa hadithi hii iwe ndiyo hadithi ya kwanza kila anayetaka kuandika hadithi za Mtume. Baadhi ya wanachuoni walikubali, wakaifanya hadithi hiyo ni hadithi ya kwanza kila walipotaka kuandika hadithi, na pia walipotaka kutumia hadithi katika maelezo ya kisheria waliitumia hii hadithi kama namba moja. Hadithi hii ni hadithi inayosema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Hakika si jambo jingine, mafanikio ya jambo lolote hapa duniani yanategemea sana nia ya mtendaji wa jambo hilo, na kufanikiwa kwa jambo lolote lile kunategemea sana nia ya mtendaji wa jambo hilo. Urahisi wa jambo lolote lile unategemea nia ya mtendaji wa jambo hilo, na ugumu wa jambo lolote lile unategemea nia ya mtendaji wa jambo hilo. Niseme hivi, kijiografia sisi ni Watanzania, sina dalili, lakini kijiografia sisi ni Watanzania. Kijamii sisi ni Waislamu. Ukiingia katika kipande cha ardhi kinachoitwa Tanzania, wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwanachuoni mmoja anasema innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat, si jambo jingine, jamii yoyote kutambulika kuwa ipo ni silka na mwenendo wake unapoonekana. Fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa watazembea, silka na mwendo wao ukipotea, na wao watakuwa hawapo hata kama barabarani wanatembea. Kijamii sisi ni Waislamu. Ili tuwe Waislamu lazima tuonekane kwa silka na nyendo zetu kama Waislamu. Tusipoonekana maana yake hatupo. Kwa hivyo tunao wajibu wa kujitambulisha kama Waislamu kwa namna zote zinazotakiwa mtu kujitambulisha. Wanajamii wasiokuwa Waislamu wanao utambulisho mwingi wa kusifika. Jamii ya Kiislamu haijapata utambulisho mzuri, ingawa upo utambulisho. Ala sabili almithali, Mheshimiwa mgeni rasmi, siku moja tulikuwa tumekaa kikao cha viongozi wa dini katika vikao vya interfaith, wako Waislamu na wako Wakristo. Mseme chochote kama Machano huyu akaja na maneno ya uchokozi. Jamani, samahani, kabla hatujaanza naomba nifanye kibwagizo kidogo. Hivi nyie mashehe hasa kinawapendeza kitu gani hasa kwenye dini ya wenzenu? Kwa Wakristo mnapenda kitu gani hasa? Na nyinyi maaskofu mnapenda kitu gani kwa Waislamu? Swali, ungelikuwa wewe umeuliza hivyo, ungesema kwa Wakristo unapenda nini? Unapenda rozari? Unapenda ule msalaba? Unapenda kola? Tukawa tunaangaliana, watu wote Waislamu wananiangalia mimi kama vile likitokea swali hilo utasema wewe. Msema chochote akasema, Sheikh Kundecha, naona watu wote wanakuangalia wewe, bila shaka wewe ndio utakuwa msemaji. Akamwambia nafikiri ndio hivyo hivyo. Nikasimama nikasema, katika vitu ninavyovutiwa kwa Wakristo kwa kiwango cha juu kabisa ni utii wa waumini wa Kikristo kwa viongozi wao. Jambo hili ninaliadimaya na sioni mfano wake nitautoa kutoka wapi. Nikasema mfano, huko mwaka mmoja wa uchaguzi wa kisiasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Katavi yuko mbunge mmoja alichaguliwa kinyume cha chaguo la kanisa. Kiongozi wa dini siku ya Jumapili akasema, mmechagua kinyume na maelekezo, na kutoka leo Nimewanyang'anya dini wote. Watu wakawa puzzled pale. Na sasa hivi wote tokeni nje, sio waumini wangu. Wakatoka nje. Kilichowatoa nje ni utii wa kiongozi, kasema tokeni nje. Wakawachagua wachache, mrudieni, mwambie aturudishie dini. Waliporudi akaambia si wapi. Wakawafata wazee wa kanisa, kakaeni na kiongozi mumwombe. Wakakaa naye akasema si wapi. Wakaona unajua tutaishi bila dini hapa, twendeni mahakamani. Wakaenda mahakamani. Mchungaji akaitwa mahakamani, akamwambia hakimu, dini si wapi. Unacheka, sio jambo lako. Hebu angalia kipimo cha utii. Muumini anaambiwa nimekunyang'anya dini, na akakubali dini sina. Shehe gani anaweza kumnyang'anya Muislamu dini hapa? Yupo shehe wa namna hiyo? Hichi ni kiwango kikubwa cha utii, na ndiyo maana wakiagiza kitu ndivyo kinavyokuwa. Sijui kama nyinyi watu wa TAMPRO mkiagizwa na amiri wa TAMPRO kama mtafanya. Sijui kama mna utii wa namna hiyo. Sijui kama mna nidhamu ya namna hiyo. Kiislamu tunasema huyu anafanya vurugu, lakini ninyi mna miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika dhana ya mali na umiliki liko tatizo kubwa sana. Katika dhana ya mali na umiliki liko tatizo kubwa sana. Dhana ya mali ni kila anachochuma mtu kikawa katika jina lake, ataiona ni mali. Katika Uislamu si kila unachochuma kikawa katika jina lako ni mali. Sharti iwe mali ya halali ndiyo itakuwa mali. Umiliki, si kila kinachosoma jina lako we ni mmiliki. Katika Uislamu kumiliki kitu ni kukitumia kitu hicho kwanza katika njia ya kheri. Sasa kinakuwa umekimiliki wewe. Kabla hujikimiliki, title inasoma ni yako, lakini hiyo sio miliki yako. Ukifa, hiyo ni mali ya warithi wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka ya 70 hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna nyumba za wakfu zaidi ya 140. Nyumba za wakfu. Na waliotoa nyumba hizi, mmoja alikuwa na nyumba moja, kaitoa hiyo hiyo. Mmoja alikuwa na nyumba mbili, katoa moja, kabaki na moja. Hawa walitambua mali yao ni ipi, kwamba mimi sasa nitakufa, huko ninakokwenda ninamiliki kitu gani? Ni lazima nihakikishe ninayo mali ya kwenda nayo. Huwezi kuwa na mali kama hujatumia mali yako katika kheri. Hata kama akaunti inasoma bilioni 50 ni za kwako, huu ni utajiri wa kufikirika. Mali hiyo si yako muda wa kuwa bado hujaitumia kidini. Ili iwe yako, sharti kwanza uitumie. Muda niliopewa mchache sana, huu ulikuwa ni mkadima wa ninachotaka kukisema. Muda umekwisha. Lakini ninachotaka kusema, ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewaambia Waislamu lugha ya jumla, baada ya kuwa ametoa ruhusa wakati wa matatizo ikiwemo mapigano ya silaha, akawaruhusu Waislamu piganeni, kisha akawaambia hivi, waa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni maadui zenu mnachokiweza katika nguvu. Msitake kufanana na nguvu za maadui zenu. Fanyeni mnachokiweza tu, alafu hicho nikabidhini mimi. Hawajawahi kushindwa Waislamu katika vita yoyote, na hawajawahi kushinda Waislamu kwa sababu walikuwa wengi, kwa sababu walikuwa na maandalizi mazuri, kwa sababu walikuwa na jeshi kubwa. Walishinda kwa sababu walikuwa na imani. Innamal a'malu binniyat. Inawezekana katika mkusanyiko wetu hapa ukaona simuoni tajiri yote wa kusifika humu ndani. Inawezekana ukaona hivyo, lakini innamal a'malu binniyat. Na Mungu anasema mwandalie adui yako unachokiweza katika nguvu.
Usitafute nguvu zinazolingana na adui yako, hutaweza. Wewe andaa unachokiweza, baada ya hapo nikabidhi mimi. Narudia kusema, Waislamu hawajawahi kushindwa katika vita, na hawajawahi kushinda kwa sababu wako wengi, hawajawahi kushinda kwa sababu wana silaha za kutosha. Kila wakati walishinda wakiwa wachache, wakiwa na silaha duni. Silaha yao kubwa ilikuwa ni imani yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Makofi. Mume au sio? Kiswahili kwa Sheikh Musa Kundecha kimefika nyumbani. Allah kuhifadhi Sheikh wetu, akupatie umri kubwa wenye istiqama na manufaa tuyapate ya elimu uliokuwa nayo. Sasa watoto wa mjini, mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, wana msemo wao, wanasema sasa ndio picha linaanza. Picha ndio nataka kulianza sasa hivi. Kwa hiyo kwa ruksa yako tutakuwa na minada aina mbili. Kwa kuwa mheshimiwa ndugu mgeni rasmi ni rafiki yangu na pia vile vile anamwakilisha Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na nina imani kubwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatufuatilia popote alipo. Kwa hiyo mimi nani nikatae kwamba mnada mmoja atauendesha waziri wa ujenzi. Mimi naomba tu nimuite Dr. Abdallah Ulega. Makofi kwake jamani. Dokta, nimepata kule Allahumma amin, tena kaitoa peke yake. Shekhe hana baya, hana baya, wajumbe hana shida nao. Hana shida na wajumbe kabisa. Na inshallah yale mengine mtanisamea mashekhe, lakini basi ndio nishasema hivyo tena. Asanteni. Lakini kinachofuatia sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, ningependa sana kuwatambua uwepo wa Medical Muslim Support Fund, MMSF, ambao hawa kwa umoja wao huwa wanachangia, kama sijakosea, wanawachangia na kuwasaidia bima ya afya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watoto namna hiyo. Kwa hiyo wapo hapa, nafikiri kwa umoja wao wako na meza yao, wangenyanyuka tu ili mheshimiwa aweze kuwaona popote mlipo. Lakini mnada wa kwanza nitauendesha mimi, au mashallah wako hapa. Wale pale wamekuja na milioni 250. Kwa hiyo tunashukuru sana, mtazitoa tu hapa hapa, hamna shida. Haina haja muende nje mtafute bodyguard, acheni pesa yenu hapa. Tutawashukuru sana. Kwa mnada wa kwanza tutaendesha mimi sasa hivi, lakini vile vile pia vijana wangu wanaweka pledge form katika meza. Hizi pledge form tunaomba zijazwe kisha zirudi hapa. Leo tumekuja kutoa hela tu. Kwa hiyo zijazwe kisha zirudi, tutazisoma hapa, lakini vile vile pia na kile ambacho kwamba kitakuwa kipo mfukoni tutatoa bahasha mkiingize ndani ya hizo bahasha. Naomba vijana wangu wa zile items za kufanyiwa auction wachukue moja baada ya nyingine. Kuna picha moja nzuri mashallah. Wale vijana wangu, Sheikh Farjala, sijakuona rafiki yangu. Naomba tu tuchukue, yupo nyuma yako, yeye anajua mwongozo tulikuwa tumempatia. Usiogope bwana babu, wewe leo ushatoa hela za kutosha. Wewe kazi yako kushika picha tu ile. Hizi picha zipo tatu, mbili tutaziacha kwa ajili ya mheshimiwa waziri, ndio atakazozinadi. Sasa nione nani Brother Mena utainunua kwa bei gani mbele ya waziri wakati yeye ndio ameinadi picha hiyo. Naomba hizo picha moja tuje nayo hapa. Chap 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 chap, vijana mmevaa tuxedo nzuri sana, mmependeza, ila na muda nao sio rafiki. Mngesimama kwa hapa mbele kabisa. Tutakachokifanya ndugu mgeni rasmi ni kwamba picha hii tutainadi hapa, Wako watu na hela zao, naomba mtembee muionyeshe kule, mgeuze hivi, yani bora ionekane Sheikh. Ehe, muigeuze mbele ya meza kuu huku. Yuko Sheikh Muhammad Abdi Obo, anaweza kuchukua akaondoka nayo na ndege akaipeleka Mombasa. Picha imeandikwa Masha Allah, sivyo Waarabu eh? Maana sisi wengine Kiarabu kidogo sio ulimi wetu, lakini kimeandikwa Masha Allah, picha imeandikwa Masha Allah. Very nice, eh? Very nice indeed, si ndio? Hiyo picha inataka milioni 2 tu. Milioni 2 tu. Mimi sio mtu mzuri wa kufanya mnada, mimi haja yangu ni kukusanya hela. Wa kwanza atakayeinunua kwa hiyo milioni, kwa milioni 2 hiyo picha tunampatia sasa hivi aondoke nayo kwenda nyumbani. Rahat Oils wako hapa, KCB wako hapa. Brother wa KCB yuko wapi? Alikuwa anasema anataka kukaa mbele kabisa. Nimemwona hapa. Sasa hivi ndo atakufanya nione. Yule pale amecheka vizuri with a very nice smile. Just raise your hand, brother. Na mwingine huyo hapa with very good specs yani. Brother Samani, naomba unyoshe mkono tu. Tunakusalimia tu. Hao ndio wenye hela zao. Wako na Asahal Banking kama sijakosea, si ndio? Fully fledged ama ni it's a window. Anyway, sio upande wangu, lakini Islamic Banking pale wako pale. Wana hela zetu nyingi. Kwa hiyo picha tunaiuza kwa milioni 2. Nani yupo tayari kununua kwa milioni 2 picha hiyo? Mwambie upite upande huo huko, pia kuna watu wanataka kuiona hiyo picha. Tutaanza kutajana majina. Jamani, mnataka kuniangusha mbele ya picha ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na Masha Allah, makofi kwake Brother Buhero. Naomba ile microphone ipeleke pale. Mpelekee kwake. Yeye atasema tu jina lake na amechukua kwa milioni 2, lakini unajua ni moja katika kushindana kwenye kheri. Ikiwa Brother Buhero ametoa milioni 2 kuinunua picha hii, tunaomba mwingine ampiku zaidi ya hapo. Nani atapanda dau zaidi kwa Brother Buhero? Sheikh, bei gani umetoa? Naam? Milioni 2 kwa Brother Buhero. Makofi kwake. Lakini bado we still have more time. Another 2 to 5 minutes kuweza kuangalia nani mwingine anaweza kuichukua. Wale watu wote wanaovaa miwani wanasemekana wana hela ndefu sana. Wameanza kutoa. Watu wote wanaovaa miwani wanaonekana wana hela ndefu sana. Watu tutaanza na hapa. Hapa ndo tutaka kuanzia. Hivi kweli Brother Buhero aondoke na keti keti. Ili kweli tumpatie aondoke nayo hivyo. Hata ukiongezea 500,000 tunakuachia wewe. Mbona kimya kimezidi? Jamani, 2.5 basi. Kwa Brother Buhero tuweze kumpika. Kwa jana kuna mtu huko dada Mwapani 2.5 for you. Bado kuna mtu hapo. Tuko na ndugu zetu wajali pia, Amiri Yahya Masawa wajali. Ehe, kaka sema lolote basi. Tunakubali falsafa hii kwamba kila mwenye kuvaa miwani ana hela, ndio maana yeye umenunuliwa. Without kupoteza muda, tumpatie brother Buhero picha yake kwa milioni 2. Makofi kwake. Item number 2. Tuko na masafu ngapi, Doctor? Masafu ziko mbili. Sasa hapa ndio pale tunapotaka fatawa za mashehe, sijui tutafute kwanza kabla kuinadi, maana utasikia wengine wanakuambia oh, maneno ya Mwenyezi Mungu hayauzwi kwa bei ghali. Hapa tunachangia ghorofa 12 za TAMPRO WAQF House, hatuuzi maneno ya Mungu, si ndio Sheikh Kundecha na Sheikh Raul? Hatuuzi maneno ya Mungu hapa. Kwa hiyo tunachangia ujenzi huo. Masa tunaomba iletwe mbele hapa. I really do trust my friend Brother Buhero, he's a gentleman, lakini tungeomba tu muende pale mchukue contact zake tuone vipi tunaipata milioni 2 yetu. Jamani, our target ni kupata milioni 500 on this first sitting. Katika kikao hiki chetu cha mwanzo tunahitaji kupata milioni 500. You can imagine ni hatua ngapi tunataka kupiga ili kufika milioni 500. Wala sio nyingi sana kwa hizi sura zilizopendeza ndani ya ukumbi huu. Kila mmoja amechapa koloni yake balaa.
Kiasi cha kwamba hiyo cologne peke yake alovaa labda ni milioni 1.5, milioni 2. Hiyo ni mashaf ama ni mswala? Au mashaf na mswala na tasbih. Sio kwamba umeshika upside down, brother. Asante. Naam. Masaf hii inaenda first prize ni kwa milioni 1. Sasa tunataka tuanze na kina mama sasa, alafu tuje huku kwingine. Naam brother. Milioni 1 kwa brother Mena, ameichukua masaf hii. Nani anayeko tayari kuweza kumshinda brother Mena katika kuitafuta pepo yake? Brother Kamilagwa. Mimi na wewe pekee ndio nasemekana we are super heavyweights ndani ya hii ukumbi. So don't let me down, brother. Super heavyweights, we hit hard. We hit real hard. Ametoa milioni 1. Oh, kuna nyingine kule. Kuna dada kule, sio? Ngapi? 1.2. Dada Amina. Dada Amina bana ni mmoja katika wale watu wanaohakikisha kwamba Watanzania wanakula, wanapata huduma, sijui nini zote. Kiufupi anafanya kazi na Tanzania Bureau of Standards. Tunakushukuru sana uwepo wako hapa. Sister Amina ameuchukua kwa 1.2. Nani yuko tayari? Brother Mena. Dada Amina ameshakutupa mbali kwa 200,000 hiyo. Mashaallah, Brother Mena ameongeza 1.5. Kuna mkono mwingine kule Sheikh. 1.5. Ah, sasa mmetai, haiwezekani hiyo. Mimi naongeza shilingi 5,000 kwa Brother Mena. Kwa hivyo 1.5 na 5,000 juu. Tumerudi kwako bana. Sheikh, mpiku tena zaidi bana. Haiwezekani Mena kushinde kwa shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo tunaipandisha ngapi? Tumebaki hapo. Tuko na 1,500,000. Kuna mkono huko eh? 1.6. Mashallah, 1.6 kwa mashaf. Jamani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Hatuyauzi, lakini tunataka kupata thamani ya kile ambacho kwamba tunatakiwa kwenda kukifanya. Kama unaniangalia vizuri vile Kamilagwa, 2 milioni itapendeza kwa brother Kamilagwa. Makofi kwa.